Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele kwenye YouTube, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini ili kuweza kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi utapata mafundisho yangu yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Sasa leo karibu tujifunze kichwa chenye ujumbe unaosema mbinu mbili alizotumia Mtume Paulo kuwapata watu wengi. Tunajua kwamba imani yetu imejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kujifunza kwa mitume ambavyo tukivifanyia kazi na sisi tutapata matokeo ambayo mitume waliyapata au manabii waliyapata. Lakini leo ninalenga mbinu mbili ambazo Mtume Paulo alizitumia ili kuwapata watu wengi. Tunaposoma nyaraka za Paulo, tunaona jinsi alivyofanya kazi kubwa ya injili kuliko mitume wengine ambao walikuwepo pamoja na Yesu. Kuna barua nyingi ambazo Paulo ameziandika. Tukiangalia Petro ambaye ilikuwa ni nguzo ya mitume, aliandika barua mbili, nyaraka mbili aliziandika. Lakini Paulo ameandika nyaraka nyingi na alifanya kazi kubwa kuliko mitume wale waliokuwepo pamoja na Yesu. Sasa kuna mbinu ambazo Paulo alikuwa anazitumia ambazo zilimfanya akawapata watu wengi kuliko hata mitume wengine waliomtangulia. Na kama kanisa la leo tukifanya kama alivyofanya Paulo, tutapata watu wengi na makanisa yetu yatajaa. Makanisa yetu yatajaa. Maana mbinu zile zile ambazo Mtume Paulo alizitumia, kama na sisi tukizitumia, tutapata matokeo ambayo Paulo aliyapata. Tunajua kwamba Paulo alihubiri injili, aliwapata Wayahudi wengi pamoja na kuwa wako waliokuwa maadui wengi, lakini pia aliwapata mataifa mengi. Na yeye ndiyo aliyepelekea injili ikasambaa mpaka kwetu sisi watu wa mataifa ambao tulikuwa tumjue Mungu. Sasa ni mbinu zipi ambazo Paulo alizitumia? Hizo mbinu mbili ni muhimu kwa kila mtumishi kuzijua ili kuwapata watu wengi, ili kuwapata watu wengi, ili kuwapata watu wengi. Na mbinu ya kwanza ambayo Paulo aliitumia, ambayo Mtume Paulo aliitumia, ni kwamba Mtume Paulo alijifanya mtumwa wa wote. Alijifanya mtumwa wa wote. Hakujifanya boss, alijifanya mtumwa wa wote. Alijifanya kuwa mtumwa wa watu. Alijifanya kuwa mtumwa wa watu. Tuna watumishi wengi ambao wanajifanya kuwa maboss, hawataki kujifanya kuwa watumwa wa wote. Hawataki kujifanya kuwa watumwa wa watu. Lakini tunaposoma nyaraka za Paulo tunamwona Mtume Paulo kwamba alijifanya mtumwa wa wote. Alijifanya mtumwa wa wote. Wakorintho wa kwanza 9:19. Wakorintho wa kwanza 9:19. Neno la Mungu linasema, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote ili nipate watu wengi zaidi. Narudia tena, nasema maana ingawa, Wakorintho wa kwanza, waraka wa kwanza Paulo kwa Wakorintho 9:19. Paulo anaandika barua hii. Paulo anaandika waraka huu ya kwamba maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote ili nipate watu wengi zaidi. Kwa ni kweli kwamba Paulo alikuwa huru kwa watu wote, lakini alijifanya mtumwa kwa watu wote. Alijifanya mtumwa wa wote ili apate watu wengi zaidi. Maanake hakuna injili ya Paulo ilipelekea watu wengi sana kumjua Yesu. Ilipelekea watu wengi sana kuokoka. Sasa kwa nini, siri gani iliyopelekea watu wengi kuokoka kupitia injili ya Paulo? Mbinu namba moja ambayo Paulo alitumia ni alijifanya kuwa mtumwa wa wote. Alijifanya mtumwa wa wote. Na anaweka wazi ili wapate wengi. Hakujifanya boss, alijifanya mtumwa. Alijifanya mtumwa wa wote ili wapate wengi. Hii ni mbinu namba moja ambayo tunaweza kujifunza kwa Mtume Paulo.
kwamba ili tuweze kuwapata watu wengi tunahitaji kujifanya watumwa kwa wote. Watumishi wengi siku hizi wanataka kutumikiwa badala ya kuwatumikia watu. Watumishi wengi siku hizi wanatafuta maslahi yao wenyewe, wanatafuta maslahi yao wenyewe. Kumbuka wakati Yesu alipokuwepo hapa duniani, wanafunzi alipokuwa na wanajua kwamba anakaribia kuondoka na anajaribu kuzungumzia habari za yeye kuondoka, walianza kufikiria nani atakayekuwa mkubwa wao. Na Yesu alitambua ufahamu wao kwamba kuna mitume walikuwa wanataka ubosi, hakutaka kuwa watumwa wa watu, walikuwa wanatamani kutumikiwa. Na Yesu akawaambia wazi kwamba yoyote anayetaka kuwa mkubwa awe mtumishi, awe mtumishi, awatumikie wengine wote, na ndivyo atakapokuwa mkubwa. Sasa siri hii haijavunjika mpaka leo, kwamba kama wewe unataka kuwa mkubwa, sharti tukubali kuwa mtumwa wote. Yesu aliweka wazi kwamba wewe kama unataka, kati ya waliwaambia wanafunzi wake wazi wazi kwamba kama unataka uwe mkubwa, unachotakiwa ni kuwa mtumishi wa hao wenzako wote, unachotakiwa ni kuwatumikia hao wenzako. Na akasema wazi kwamba yeye hakuja kutumikiwa, bali alikuja kuwatumikia watu. Hakuja kutumikiwa, alikuja kuwatumikia watu. Kwa mbinu namba moja ambao Paulo alitumia ili kuwapata watu wengi, alijifanya mtumwa wa wote. Alijifanya mtumwa wa wote. Na sisi kama watumishi wa Mungu wa karne hii, kama tukijifanya kuwa watumwa wa wote, basi tutawapata watu wengi. Kumbuka hiyo ni kanuni ambayo na Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake walipokuwa wanaulizana kwamba utakapoondoka wewe Yesu, ni nani atakayekuwa mkubwa kati yetu? Marko 10:43 mpaka 45, Yesu ajaribu kuweka wazi kwamba yoyote anayetaka kuwa mkubwa awe mtumishi, awatumikie wenzake wote, na ndivyo atakavyokuwa mkubwa. Kwa siri ya kuwa mkubwa kama watumishi ni kuwa tayari kuwatumikia watu wengine, ni kuwa tayari kuwa mtumwa wa watu wote, pamoja na kuwa tu ni huru wa wote, lakini inabidi ulijifanye kwamba mtumwa wote ili uweze kuwapata wengi zaidi, ili upate wengi zaidi. Kumbuka Yesu alituagiza kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, na ili kufanikisha hili lazima tujifanye kwamba watumwa wa watu, lazima tujifanye kuwa watumwa wa wote. Mtume Paulo hata kwa habari ya mahitaji yake hakulilemea kanisa, hata kwa habari tu ya mahitaji yake hakulilemea kanisa, bali alifanya kazi za mikono pia. Kuna watu wengi, watumishi wengi sana ambao wananung'unika wakati kanisa linapokuwa haliwasaidii, wakati washirika wanapokuwa hawasaidii. Na wakati mwingine ukiangalia washirika ambao wanawanung'unikia, wao wenyewe wanahitaji msaada. Sisemi kwamba ni kosa kuwasaidia watumishi. Ni kweli kwamba tunahitaji, kama washirika wanahitaji kuwasaidia watumishi wa Mungu, wanahitaji kuwasaidia viongozi wao wa kiroho. Lakini tunachotakiwa kujua kwamba huduma ziko katika hatua. Kuna wakati ambapo inawezekana kabisa wale unaowaongoza wanahitaji msaada. Sasa kama utawanung'unikia kwamba hawakusaidii wakati wao wenyewe wanahitaji msaada, hiyo huduma haitasonga mbele. Hiyo huduma haitaongezeka kwa haraka. Haitaongezeka kwa haraka. Paulo hata kwa habari ya mahitaji yake, narudia tena, ameweka wazi kwamba hakulilemea kanisa, hakuwalemea washirika, alifanya kazi kwa mikono yake. Kwa kuna kitu ambacho tunajifunza kwa Mtume Paulo kwamba aliweza kupangilia hata mambo yake pamoja na utumishi mkubwa aliokuwa nao, bado aliweza kupangilia mambo yake kwamba hata mahitaji yake atapate. Na neno limeweka wazi kwenye Matendo ya Mitume 20, Matendo ya Mitume 20:34 mpaka 35. Paulo anasema hivi, Matendo ya Mitume 20:34 mpaka 35. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge, na kwa kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, ya Bwana wetu Yesu, ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa Yesu anawaambia kanisa la Efeso kwamba nyinyi wenyewe mnajua jinsi ambavyo mikono yangu imefanya kazi kwa ajili ili niweze kupata mahitaji yangu na mahitaji ya watu wengine waliokuwa pamoja nami, ili niweke kielelezo. Na kama vile anasema, naukumbusha tena, kama vile Yesu alivyosema kwamba heri kutoa kuliko kupokea. Heri kutoa kuliko kupokea. Kwa Paulo, hata kwa habari ya mahitaji yake, hayo kwa habari ya mahitaji yake hakulilemea kanisa. Aliwasaidia wanyonge. Aliwasaidia wanyonge. Na hicho tunajifunza kwetu pia. Kumbuka, narudia tena, ni kweli kwamba kanisa linahitaji kuwasaidia viongozi wao kiroho, linahitaji kuwasaidia wachungaji wao, lakini tujue kwamba huduma ziko katika hatua. Kuna hatua ambapo inawezekana kabisa watu ulionao wanahitaji msaada kutoka kwako, lakini ili uwe kielelezo kwao, ni sharti uweze kufanya kazi kwa ajili ya mahitaji yao, lakini pia kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge, ili upate kitu cha kuwasaidia pia watu wengine, kuwasaidia wanyonge waliopo ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Kwa mbinu ya kwanza ambayo Paulo aliitumia ili kuwapata watu wengi ni kujifanya. Paulo alijifanya mtumwa wote. Kwa sisi kama watumishi wa Mungu tunajifunza kwa Paulo. Kumbuka imani yetu imejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Kama Paulo alijifanya kuwa mtumwa wa wote ili wapate wengi, na sisi tukijifanya kuwa watumwa wa wote tutawapata watu wengi, makanisa yetu yataongezeka. Lakini tukijifanya kwamba mabosi, tukijifanya kwamba wakubwa, itakuwa ni ngumu sana kuwapata watu wengi. Lakini mbinu ya pili ambayo Paulo alitumia ili kuwapata watu wengi, alikuwa mbinu ya pili, alikuwa hali zote kwa watu wote. Alibadilika kulingana na aina ya watu aliyokuwa nao. Akiwa kwa wasomi alijifanya kwamba ni msomi. Akiwa kwa maskini alijifanya kwamba ni maskini. Alibadilika kulingana na mazingira. Alibadilika kulingana na mazingira. Kwa anapokutana na watu ambao ni wasomi, na yeye alijifanya msomi ili wapate wasomi. Alipokutana na watu ambao hawana elimu, na yeye alijifanya kwamba hana elimu ili wapate wale ambao hawana elimu. Wale ambao hawana elimu. Kwa kufanya hivyo aliweza kuwapata watu wengi. Aliweza, injili yake iliweza kupelekea watu wengi sana kuokoka. Alikuwa hali zote. Alikuwa hali zote kwa watu wote. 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 Tunasoma kwenye Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 9:20 mpaka 22. Wakorinto wa kwanza 20 mpaka 22. Paulo anasema Wakorinto wa kwanza 9:20 mpaka 22, nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi. Kwa alipokuwa kwa Wayahudi alikuwa kama Myahudi ili ni wapate Wayahudi. Kwa wale waliokuwa chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria. 22 anasema kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Kwa mbinu ya pili ambayo Paulo aliifanya ni kwamba alikuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote apate kuwaokoa watu. Hiyo ni mbinu namba mbili ambayo Paulo alikuwa nayo. Hiyo ni mbinu namba mbili ambayo Paulo aliitumia ili kuwapata watu wengi. Alipokuwa kwa Wayahudi alijifanya kama Myahudi ili wapate Wayahudi. Alipokuwa kwa wale waliopo chini ya sheria alijifanya kama yuko chini ya sheria ili wapate wale walio chini ya sheria. Alipokuwa kwa wale ambao hawako chini ya sheria alijifanya kama hayuko chini ya sheria ili wapate hao ambao hawako chini ya sheria. Na alipokuwa kwa wanyonge alijifanya kama mnyonge ili wapate wanyonge. Kwa Paulo alikuwa hali zote, hali zote kwa watu wote ili wapate watu wa aina zote. Na ndio maana injili ya Paulo ilikuwa na matunda makubwa. Sasa siku hizi watumishi wengi hawawi kama Paulo alivyokuwa. Wanajitenga na watu. Anapokutana na mtu wa imani nyingine anajitenga naye. Kwa sura hiyo hawezi kumpata. Lakini kumbuka Paulo alikuwa hali zote kwa watu wote, Alipokutana na Wayahudi alijifanya kama Myahudi. Alipokutana na watu walio chini ya sheria alijifanya kama mtu chini ya sheria ili wapate hao walio chini ya sheria. Alipokutana watu ambao hawako chini ya sheria alijifanya kwamba hayuko chini ya sheria ili wapate hao ambao wasio chini ya sheria. Lakini pia alipokuwa anakutana na wanyonge alijifanya kwamba mnyonge ili wapate wanyonge. Anasema nimekuwa hali zote kwa watu wote ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Kuna mbinu za kuwaleta watu kwa Yesu. Na Paulo ameweka wazi mbinu alizozitumia kuwapata watu. Kwa mbinu ya kwanza ni kujifanya mtumwa wa wote. Ni kujifanya mtumwa wa wote. Ni kujifanya mtumwa wa wote. Na Yesu kumbuka kwamba aliweka wazi wakati wanafunzi walikuwa wanajaribu kujaribu kufikiria kwamba Yesu atakapoondoka ni nani atakayekuwa mkubwa. Yesu akamwambia kwamba kama unataka kuwa mkubwa lazima uwatumikie wenzako. Lazima uwatumikie wenzako. Na akaelezea kwamba hata mwana wa Adamu hakuja kwa ajili ya kutumikiwa, alikuja kwa ajili ya kutumika. Lakini mbinu ya pili ambayo Paulo alitumia ili kuwapata watu wengi, alikuwa hali zote, alikuwa hali zote kwa watu wote. Alikuwa hali zote kwa watu wote. Alipokuwa kwa Wayahudi alijifanya kama Myahudi ili wapate Wayahudi. Alipokuwa kwa wale walio chini ya sheria alijifanya kuwa chini ya sheria ili wapate wale walio chini ya sheria. Walio chini ya sheria. Lakini alipokuwa kwa wale walio na sheria alijifanya kama yuko chini ya sheria. Alipokuwa kwa wale ambao wasio na sheria alijifanya kama hayuko chini ya sheria ili wapate hao wasio chini ya sheria. Alipokuwa kwa wanyonge alikuwa mnyonge ili wapate wanyonge. Kwa hiyo ni mbinu ya pili ambayo Paulo aliitumia ili kuwapata watu wengi. Huwezi kumpata mtu kwa kuiponda imani yake. Kwa kuiponda imani yake. Anachotaka kuzungumzia Paulo kwamba alipokutana na watu wenye imani fulani alijifanya kama wa imani hiyo, ili kwa kufanya hivyo apate nafasi ya kuongea nao na baadaye apate kuongoza sala ya toba. Apate kuongoza sala ya toba. Narudia tena, imani yetu imejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Mitume na manabii. Kwa kuna vitu ambavyo tunaweza tukajifunza kwa mitume. Na sisi kama kanisa la leo kuna vitu ambavyo tunaweza tukajifunza kwa Mtume Paulo. Kwa Mtume Paulo, mbinu alizozitumia ili kuwapata watu wengi. Na mimi nimezungumzia hizo mbinu mbili, lakini inawezekana ziko mbinu nyingi. Lakini nimeona hizi ni za msingi ambazo Paulo amejaribu kuzieleza kwamba alizitumia ili kuwapata watu wengi. Na sisi watumishi wa leo, kama tukitumia mbinu hizi ambazo Paulo alizitumia, tukijifanya watumwa kwa watu wote ili tuwapate watu wengi, makanisa yetu yataongezeka, tutawapata watu wengi. Lakini pia kama tukiwa hali zote kwa watu wote, tunapokutana na watu wanyonge tujifanye wanyonge. Tunapokutana maskini na sisi tuwe kama maskini, ili tuwapate maskini, tuwapate wanyonge. Tunapokutana na watu wa imani fulani fulani, na sisi tunajifanya kama wa imani hiyo, ili tuweze kuzungumza nao, tuweze kuwapata kiurahisi. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, basi tukitumia mbinu hizi tutaweza kuwapata watu wengi. Mungu akubariki sana. Kumbuka, ili kuweza kuendelea kupata mafundisho haya, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Utayapata. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.